United Stanley Okumbi ameteuliwa kocha mpya wa timu ya taifa ya Harambee Stars katika uzinduzi wa benchi la kiufundi uliofanywa na shirikisho la kandanda nchini FKF. Okumbi atachukua pahala pa Bobby Williamson ambaye amesimamishwa kazi. Abulla Ahmed na taarifa hiyo kwa kina.
Shirikisho la kandanda nchini limezindua benchi la kiufundi la timu ya taifa Harambee Stars likiongozwa na aliyekuwa kocha wa Kariobangi Sharks na Mathare United Stanley Okumbi ili kuandaa timu ya chipukizi kwa lengo la kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 na 2026. Watakaomsaidia Okumbi kuendesha jahazi hilo ni aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Musa Otieno na naibu mkufunzi wa Gor Mahia Frank Ouna.
I look forward, ladies and gentlemen, if it works, having Stanley and his team take us to the World Cup in 2022. I do not have a short-term view of this. I have a long-term view of it. I am asking Kenyans that we invest in youthful coaches, the next generation of coaches.
Okumbi anachukua pahala pa Bobby Williamson ambaye mkataba wake unatamatika mwezi Agosti.
I have not yet agreed on the contract of Bobby Williamson. We are discussing with him, but have asked him to step aside. We will continue with conversations with him in the coming months.
Okumbi ana muda mchache wa kusherehekea uteuzi wake kwani anatarajiwa kukusanya kikosi haraka iwezekanavyo ili kujiandaa kwa mchuano wa kutafuta nafasi ya kufuzu kwa kinyang'anyiro cha taifa bingwa barani Afrika ugenini dhidi ya Guinea Bissau.
The good thing is that we need proper programs. Of course, if you have a good preparation, I believe that we are going to deliver.
Shirikisho hilo pia lilitoa mfumo mpya wa ligi za kandanda nchini ikiwemo ligi kuu, Super League ambayo ilikuwa ikitambulika kama ligi ya FKF, ligi ya divisheni ya kwanza na ya pili, na pia zile za matawi makubwa na madogo zitakazojumuisha michuano ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 13 na 15 kwa wavulana na wasichana.
What we are planning to do is to enrich the potential that is in the women football. We are also going to have, you have been told that I'll be chairing the women football, but for now, we are committed to forming the Women Association that will run the women leagues and the national team.
Ligi za daraja la pili na la tatu zitang'oa nanga tarehe 12 mwezi Machi. Abulla Ahmed, KTN Michezo.